Na kucheat na kucheat na kucheat.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Umenipata? Umenipata?
Hii story ya ku I'm weak. Sa, ni lazima angejua. Mbona unatangazia kina Esther?
Hizo ni vitu ziko kwa simu, mimi sijui mbona, sijui hata nani alizituma huko.
Nani anatumianga simu yako?
Simu yangu ni mimi naitumia.
Si ziko kwa simu yako, nani alichat hizo text?
Sijui hadi mimi nilizipata huko.
But si ni wewe tu umetuambia sasa ni wewe.
Yeye ndo amesema ana chatting na simu yako.
Eh, lakini hujaimpata.
Ude wako.
Lazima niende.
Wewe una Cheki wewe.
Kwangu narudi we.
Msipigane. Enda tu home.
Wewe.
Enda home bro.
Hapana.
Ona, shika udema asinifuate.
Enda tu, enda. Ndio sawa, sawa, enda.
Hakuna. Kwangu naenda.
We.
Enda tu home.
Hakuna.
Endea vitu zako kwa Esther, sawa?
Hakuna vitu naendea. Hapo ni kwangu.
Kwanza huyo Esther, huyo Esther atanijua.
Hapo ni kwangu. Hapo ni kwangu.
Huyo Esther atanijua.
Ndio nimekwambia kuna mali naenda.
Sikia.
Hiyo ni nyumba ya vitu zote zenye nimetengeneza hapo bado unataka kuniambia nini?
We.
Soma nataka kupigana.
Oya.
Baki hapo.
Hakuna penye nabaki.
Bro, twende tu, twende tu.
Cheki, cheki.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Wow, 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 guys, this is PASTA SHOW. Make sure umelike na ukasubscribe. Acha nione. Acha nijaribu, but I think, excuse, ni ajeni. Mko poa? Mimi naitwa Thompson na nilikuwa Thompson.
Unaitwa? Thompson.
Yeah, na nilikuwa naomba kitu kidogo tu mnisaidie. Nilikuwa naomba usaidizi wenu kidogo.
Nani?
Gani?
Gani hiyo?
Okay, mimi I'm a content creator. Nafanyanga kazi pale YouTube na huwa nafanya kwa kampuni ambayo inaitwa PASTA SHOW. Sijui ushaisikia jina kama hiyo ya PASTA SHOW.
PASTA SHOW. Naisikianga tu.
So tunakuwa na ka program yenye tunatafuta watu wenye wako kwa ndoa na hawajapeleka mahari, tunawasupport wapeleke mahari. Yeah, so unajua nimekuwa hapa nimejaribu kutafuta tafuta, so hata venye nimeona nikasema at least niongee na nyinyi, mnaweza kuwa maybe hata unajua maybe brother yako, maybe hata ni one of your friend mwenye hawajapeleka mahari. Unajua mahari ndio kitu hardest kupeleka, si
Kabisa.
By the
ndio? So si tulijitolea na that ka program at least tusaidie, tukuje hapa kwa street tusaidie wale watu hawajapeleka mahari, tunawazawadi na tunawasimamia everything.
Ni kama organization hivi.
Yeah, ni kama organization but this is a company.
Oh.
Yeah. Sijui kama unaweza kuwa unajua maybe one of your friends ama maybe
What about kama inaweza kuwa ni sisi?
nyinyi ni couple.
Eh, si ni kama
Mmoja inakuanga tu only for couple, si ya girlfriend.
si girlfriend, ni couple.
Sisi tuko couple.
Your couple.
Yes.
Au na bado hujapeleka mahari?
Bado.
Wow, mko miaka ngapi kwa ndoa?
Miaka 2.
Mbili.
Eh, exact. Mbili.
Ah, but
Sa, nadhani hii ndo ya tatu. Hii tumeingia hii jana.
oh, miaka hii ni mwaka wa tatu wenye sasa tumeanza.
Eh, hiyo yenye tunaendelea.
Oh. Na unataka kupeleka mahari ukiwa bado 3 years, hiyo ndoa si bado ni ndogo?
Naona ime move move.
Okay. So you want to finish, unataka kumalizana na hii kitu mara moja.
Eh, inaweza kuwa tu poa tukimalizana nayo.
Okay. Si basi, si tunaweza simama hapa, tutoke kwa barabara tusimame hapa, tuongee at least niulize maswali 1 2 3 ndio nione kama mtaqualify niwapatie hii zawadi.
Okay.
Si ndio?
Okay, hatuwezi kataa zawadi.
Mlikuwa mnaenda wapi kwanza?
Tulikuwa tunaenda sokoni kubuy majani.
Tunaenda tu hivi shopping.
Oh, kubuy majani. Yaani majani inabidi mnaenda nyinyi wote wawili.
Mapenzi imesema.
Hivyo tu. Kwanza hii time ya Valentine ni lazima.
Eh? Oh, by the way tunaelekea Valentine by the way. Ushamwambia maybe happy Valentine in advance?
Sijai, nimengoja hiyo day.
Unangoja hiyo day. So kuna kitu nitawaambia. Sitakangi nifiche mtu. Venye niliwaambia this is a company. Na huwa tuna record. Ukiangalia pale, sijui kama unaweza iona. Pale kuna ka kamera.
Oh, ile.
Yeah, hiyo yenye unaona hapo.
Hiyo ni kamera. So I don't know if you are comfortable, maybe unajua ni Nairobi huwezi record tu mtu kaja kuambia. Yeah, so are you comfortable maybe tukiwa record?
Yes, we are.
Mnaenda kupost ama?
Okay, if unajua kama nyinyi venye hivi nimewapata, then hata time nawapia mahari hiyo tunasikizana, at least tukipost watu wengine wakiona watajua this thing is real na itakuwa legit.
Okay, nawaelewa, nawaelewa.
Umeunderstand? So unajua sasa kila kitu lazima unini tu na upost ndio watu waone you are doing a good thing.
Okay, ni sawa, ni sawa.
So uko sawa?
Ama unaonaje, babe?
Haiko fiti.
Uko sawa?
Niko sawa.
Okay, so wananiambia msonge hivi hapo, wanasema tusonge tu na huko hapo.
Okay.
Aya, kama mko sawa, mi sina shida. So hii ni mic, sawa sawa. So at least hata mkiongea ule jamaa anaweza wasikia na wale watu wanatuwatch, sio? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brighton.
Brighton. Wow. Brighton. I have a friend of mine pia anaitwa Brighton.
Watu Brighton wanakuanga sharp.
Kabisa.
Bright sana.
Kabisa, hiyo naye ni ukweli. Anaitwa Brighton the PL. Sijui kama unamjua. Kama Kisii.
Mkisii hapo sasa umechoma.
Oh, huwezi mjua.
Mkisii tuachane na hiyo shughuli tu.
Oh, ni sawa. Wewe unaitwa nani?
Vic Tyson.
Sorry?
Vic Tyson.
Vic Tyson.
Yes.
Ule Tyson mmoja ule wa mwenye alinyorosha mtu ngumi.
Azi, hapana.
Ah. Okay.
Maybe Michael Jackson.
Oh, Michael Jackson. But huyu ni Tyson. Tyson, unajua by the way, Tyson has been a very famous guy.
Tyson.
Sijui kama mnamjua.
Tunamtambua.
Tyson ni boxer. Naimwelewa? Vic Tyson na Brighton. Wow, mko na jina mzuri.
Thank you.
Miaka 3 kwa ndoa. Mko na mtoto?
Bado.
Ah, tuna mtoi bado.
Ai, kwa nini?
Umejua hii life ya hii serikali.
Miaka 3, ai. Ah, msiekelee Kasongo. Hivyo venye umeanza kuenda
Si, pia unaelewa tu Kasongo, umejua tu Kasongo. Sasa kama hujajipanga tu fiti, utapata umeumia hapo mbele. So, unaona ukicompare tu life ya watu wenye walizaa mapema hivyo, huwezi proceed poa, lazima uplan for your future. Sasa si tumekuwa tu hivyo. Yeah.
For 3 years. I feel kama mwanamke maybe si miaka zinasonga, unazeeka, nini nini.
Kikwangu miaka ndio zinasonga, lakini ID tulikuwa tumeahidiana kitu moja, apeleke mahari kwetu anioe ndio mimi nimzalie. Unajua saizi huwezi zalia mtu hivi hivi, hujui atakuacha saa ngapi, siku gani.
But is that the reason why maybe no, umejua tu vizuri mahari kupeleka ita take time. So tuseme maybe tuseme angepatana na mimi, amngepatana na mimi. Maybe tuseme unajua mahari by the way huwa haishi. Si ni ukweli? Mahari huwa haishi. So nataka kuniambia hata maybe angefanikiwa maybe after 5 years ama after 10 years, hiyo time ndio ungemzalia.
Yes, mi ningekuwa patient.
For 10 years without a kid.
No, 10 years. 10 years iko ni mingi sana, lakini ningekuwa patient. Lazima afanye hivyo ndio mi ningefanya hivyo.
Watu wengi watasema hiyo statement tu hivyo venye mmeniambia hiyo yenye ameongea, watu wanatuwatch watasema tu direct tu dem hakupendi. Unafikiria nini? Watu wengi watashuku tu, tutashuku tu kama mimi pia mimi nishashuku.
Obvious.
Ndio dem akwambie ati hata 10 years atakuwa tu patient, inamaanisha ako na hidden agenda.
Okay, unaona obvious inakaa kitu kaa Mtu unaona Mtu akisikia ni kitu weird sana.
Inakaa weird. Iko very weird. Hata si inakaa ni weird. Exactly.
So unaona ndo tupatane na huyu mamas wangu tu, umejua tumepatana church. Si ni watu tumegrow church, nilimjua church. Tumegrow church hivyo. Tukaagree, tukakuwa tulianza tu friends tu hivyo. Kashika ikashika hadi venye unatuona hadi saa hii hivyo. Alafu unajua sasa ni kimila ndo inatufanya hivyo. Mila yetu.
Kwani ni kimila unamaanisha nini?
Okay, unaona mila yetu saa wazazi tuseme ushago sasa inakuanga ni mahari kwanza ndo watoto.
Ai, Hiyo ni mila gani hiyo?
Hujaisikia?
Hii hata watu watashtuka.
Hivyo ndo venye mila yetu ni hivyo.
Seme tu our community.
Nikikuuliza na si kwa ubaya, unatoka community gani?
Okay, sisi ni Wajaka.
Ah bro, wewe ni Mjaka. Mjaka wa wapi?
Mjaka Kisumu.
Kisumu City.
Eh.
Pia wewe ni wa Kisumu?
La.
Wewe ni wa wapi?
Siaya.
Siaya. Siaya ni kubwa, tuko na Bondo pia iko Siaya. Ugunja iko Siaya.
Alego.
Alego. Alego tuko na Usonga, tuko na Alego Komenya, Obambo.
Obambo.
Unajua nyinyi ni kama mandugu zangu. So pia mimi ya Maluo. Ama nikusalimie na Kijaluo. Uamini ya Maluo.
Salamu.
Eh?
Umejua salamu mtu anaweza jua.
Okay, nikuambie saa, on which statement do you want me to prove I'm a Luo?
Uniambie jina gani? Seme pikipiki mnahitaji kwa Kijaluo?
Pikipiki.
Eh.
Apiko. Is that true?
Yes.
Ako right babe.
Apiko.
Yes, ako right.
Apiko. Acha tu agree.
Ama Luo. Na hiyo mila mimi sijaisikia. Ah, for sure. Kwanza kwa kina huyu ndo mimi natoka, mimi ni Walego. Sijaisikia mila kama hiyo.
Akikuelezea unaweza jua kwao.
Eh, unajua Alego ni kubwa. Mimi sana natoka Komenya.
Oh. Oh.
Yeye amesema Obambo.
Na mi natoka Obambo.
So Alego is a big place. Lakini sijaisikia ati wanasema lazima uzaliwe, lazima utoe mahari kwanza ndio uzae. Basi wengi hatungekuwa tumeoa.
Okay, unaona?
Wengi Wajaluo wengi wangekuwa na mabibi huku nje.
Okay. Wewe ndo hujaelewa, yani community yetu, community.
Si community ndio hiyo.
Okay. Sa
Tuseme kuna Joka Jok, kuna Jokowen,
si achana hadi na hiyo. Unaona saa
Jokomolo.
Jokomolo. Is that a community, si ndio? Lakini sijaisikia bro, sijaisikia. Hata wale watakuambia.
unaona saa ukienda hiyo hiyo saa ni culture.
Eh.
But si community yetu, mababu zetu wame prefer mahari kwanza ndo mtoto.
Sasa si unaona kikwangu mi sina shida.
Ehe. We kwanza wewe ni Walego wewe, usitudanganye.
Unaona kwanza
Sasa si unaona mimi kwangu mi sina shida hata nikifikisha hiyo miaka 5 ndio ni hapana, si yeye kwake anasema kwa kimila yao lazima apeleke mahari ndio mimi nizae.
Kuna shida.
Sasa si
Amesema yeye ni wa Kisumu. Kisumu mimi sijaisikia kitu kama hiyo.
mimi niko sawa nikipitisha hata 10 hata 20.
Okay, yeye
Okay, nikuuliza, nani alikuja na this idea akisema ati oh, mpaka utoe mahari ndio upate mtoto? Is it you ama yeye?
Iko kwa culture yao.
Unaona idea saa ni culture.
Wewe msiekelee culture. Sema tu ni kitu ulicook.
Yeye.
It's something you cook ukasema ache ikuwe hivyo.
Ni unaona ni kitu haiko, but sasa tulijaribu tu tufuate, but ni kitu haiko.
Exactly, ni kitu hai na huwa exist.
Eh.
Si ndio? Kwa hivyo ni kitu haiko, wewe ukajaribu njia zako. Sema tu you are not ready.
Eh.
Eh, itaeleweka. But usiekelee culture bro. Utafanya sisi watu wa culture tuchukiwe bure.
Walai.
Si ndio? So, by the way, it's your decision. Mimi hata siko na force. It's your decision, but for 3 years by the way without a kid. Unajua acha naambianga watu kitu moja.
Bye.
Nikikuuliza tu swali, sasa mko kama wewe uko miaka ngapi?
Okay, mimi niko 26.
26 years. In which umebakisha 4 years ufike third floor. Si tunaita third floor.
Eh, that.
Si ndio?
Eh.
Wewe uko miaka ngapi?
23rd.
23rd. Inamaanisha umebakisha ni 7. 7 good years ufike pia wewe third floor.
Third.
Si ndio? Now, venye unasema unangoja hadi upeleke mahari ni nini? Unajua mtu huwa ana retire akiwa 60 years. Si ni kweli? Yenye saa mtu anaweza rudi ushago hata atulie afanye mambo yake, si ndio? So nikuulize swali. Uko 26, bado hujapata mtoto juu uko na plan. Tuseme upate mtoto ukiwa 30 ama 40. First born 40 years.
Ha. Eh, 40 hiyo ni mbali.
Haya, wewe plan yako ilikuwa
Plan yetu ilikuwa nadhani tu after,
after kupeleka mahari. In which mimi nikishasikia hiyo statement ya mahari, unajua mahari kuna watu wamekaa 10 years in marriage bro without dowry.
Na wako na watoto.
but unaona hii mahari hadi si kitu iko mbali sana.
Exactly.
Ni kitu tu
So you have that plan.
Ni kitu imekuwa 2 weeks ahead.
tulikuwa tuko na hiyo plan, tuko na ka plan.
Tuko na hiyo plan. Sasa ni achape mahari sisi tu.
Okay. Ni kuishughulikia, tunaishughulikia. Umejua ushakuwa Mjaluo lazima kitu ingine inaonekana. Kitu.
Lakini unajua ukisema Mjaluo, Mjaluo unajua ni mtu yeye huwa ali. Mtoto anakam, mambo zingine ni baadaye baadaye. Si ndio? So hiyo idea toa kabisa, lakini I hope after hapa tunaenda tuwape mahari, tukusupport upeleke mahari.
Mpate mtoto.
Ni hivyo.
Mimi by the way napenda kusupport watu wako na watoto sana. Because I know very well.
Hatuwezi kataa hiyo.
Acha nikuambie kitu moja. Unajua vizuri leo haitakuwa kesho. So unajua hii siku haitakuwa kesho. Si ndio?
Yeah.
Zitafanana lakini hazitakuwa the same. Ni kama saa hii wewe uko ujana. But in the next 10 years wewe si kijana. Wewe ni
Mzee.
Huyu saa hii ni mrembo. Saa hii in the next 10 years tutakuwa tunamuita
Ma.
Shosho.
mama shosho, anazeeka.
Mhm.
Shosho.
Ni sawa? Na kuna kitu mbaya bro, unakufa unaacha mtoto wako at last born ako class 3.
Eh.
So bad. Si ndio?
Ndio.
Unafaa ukule mazao ya watoto wako.
By the.
You understand?
Mhm.
Hiyo ni hivyo ndio mimi na advisingi watu. Usiwahi hold kuzaa. The moment una hold kuzaa wenzako, unaona wenzako wenye unaniambia tukiwaangalia unaona sasa hivi wenye wana struggle unasema no. Wewe time unaanza, hao wakishamaliza ndio utakuwa una admire. Utakuwa unasema hata wangu sasa angekuwa hivi.
Mm.
By the ina make sense.
You understand?
Ni ukweli.
Eh, naelewa.
Inakwanga hivyo.
Eh.
Sawa sawa.
Mm.
So ni kujipanga mapema as long as mshachukuana nyinyi bibi na bwana. Ile ya dating ndio inakuanga mbaya, ndio mtu anaweza kutoroka.
Mm.
Kwani ushampeleka nyumbani?
Eh, amejulikana.
Amejulikana ama umempeleka nyumbani? Unajua kuna ile kujulikana mkiongea tu kwa simu, lakini kuna ile unajulikana official, umeenda home, watu wamekujua ni wewe.
Nime si ni huyu kitambo huyu kwenda nyumbani ni kaa tu kwao, yani tumeishingi tu ushago.
Oh, so anajulikana nyumbani, mamako anamjua, kila mtu anamjua.
Yeah. Anajulikana, villagers wanamjua hivyo tu.
What about you? Aha. What about you? Wewe kwao umeenda?
Eh, kwao naweza sema wazazi wananijua though siendangi sana.
Bado hujaenda. Okay.
Tunapatananga tu huku Nairobi.
Hiyo mi sioni ikiwa na shida.
Eh.
So hata after hapa muende mtafute mtoto akiamua.
Mm.
Hiyo mambo ya kusikia tu tamu si mzuri. Hata Mungu atakulaani. Sawa sawa.
By the.
Mungu atawalaani. Sawa sawa.
Mm.
So miaka 3 wenye mmekaa, changamoto gani umepitia kama mwanamke yenye unaweza sema?
Mm. Changamoto ya hapo kama vitu kama cheating.
Aha.
Mm.
Ukiongelea tu hapo cheating, ushampata?
Mhm. Mm. Okay. Yeye ndiye amewahi nipata.
Oh, ukicheat?
Eh.
Ala. He he, mimi napenda watu wako hivi genuine. So amewahi kupata.
Mhm.
Ehe, bro ukaamua umsamehe.
Eh, na hii hadi tulienda ushago na ilikuwa ni last warning.
Okay.
Hiyo aliye cheat tulienda tumeongea na wazazi tukaagree. Sa ilikuwa kitu kaa last warning hivi.
Okay.
Yeah.
But hiyo si changamoto kwako. Unataka kusema ama kuna kitu ilikusukuma ukaenda ikafika in that extent?
Mm. Kitu ilinisukuma si hata eti aje, ni mtu yani hutoka saa zingine arudi home after one week, hujui alikuwa wapi, alafu najua si mimi mwanamke. Eh, sasa vitu kama hizo, anachapa nje one month, kitambo arudi home, pia mi niko hapo, ikabidi nimcheze chini, lakini hiyo ilikuwa tulishatengeneza, so sijui kama bado yeye kichini chini anakuwaga amenishikia ama tulisameheanaga kule ikabaki ni hivyo.
Okay. By that nitakucongratulate, you are the
Eh.
Eh.
first man kusamea cheater. Sisi kama wanaume huwa tusamei cheaters.
Eh, ilikuwa mbaya ni
So you are the first man kuona ulisamea cheater.
mapenzi tu.
According to you, despite na hiyo kucheat, changamoto gani umeona about this lady?
Changamoto naweza sema tu venye tulipatana first, sioni ka na kulingana na saa hii si same yani.
Yeah, obvious najua sio same. Kuna vitu zimechange change.
Kuna vitu zimechange.
Exactly.
Unaona hadi sahii ananiita na jina yangu. Sa, na accept na accept tu hivyo tu.
Una expect uitwe babe. Aha.
Kama ameniita na jina yangu ni sawa, but hakuna challenges mingi sana apart na hiyo kucheat. But hiyo tuliongea tukarudi church, iko tu sawa.
Mko sawa. Wow. So nyinyi wote mko sawa.
Tuko tu sawa.
Unajua mimi natakanga ni prove kitu. Unajua mimi mnaweza niambia mko sawa, lakini unajua mwanaume ndiye akusamehe, maybe alikusamea pia afanye revenge.
You understand?
Yes.
Na maybe pia kuna ile yenye pia unaonanga umesamehe, ushajua weakness yake, ushajua anakupenda, unajua vizuri hata bado nikifanya You understand?
Atanisamehe.
Na mimi nataka ndoa yenu ikuwe imesimama na hata siku moja mtatua ushuhuda na jina yangu. Ni sawa sawa? But before nifanye anything, tuchukue hadi namba tuende huko kwa studio yetu tuongee about mahari venye una plan ni nini, your plans.
Ni kitu iko.
Before tufanye that, nataka ni confirm one thing.
Okay.
That couple yenye niko nao ni couple wako loyal. Ni couple wenye hawana mambo za chini chini. Ni wenye ni wameamua wasimame na waendelee wajiinue.
Loyal. Tuko loyal.
Mko loyal?
Eh, tuko loyal.
Uko sure?
Tuko sure. Si tumetoana mbali.
What about you?
Yes, niko loyal.
Tuko loyal.
Uko loyal? Si acha tufanye kitu. Acha ni confirm.
Confirm aje sasa?
Nataka confirm tu kama ni kenye mnaniambia ni ukweli.
Confirm.
Si hadi watu wametujua, si tuko sawa.
Yes, watu venye umesema watu wamewajua, but mimi unajua siwajui. Mimi hata leo ndo tunapatana, si ndio? Siwajui. So nataka tu confirm kama hii kitu mmeniambia hapa, nyinyi ni loyal kama ni ukweli. Na mjue masharti ziko. In case nipate mmoja wenyu hayuko loyal, ujue mimi mambo ya dowry sita support na I cancel. Juu siwezi support ndoa ya usherati.
Ah, hiyo.
Lakini in case nipate uko loyal venye mmeniambia hapa, na support 100%. You understand?
Yes.
Huwa tunaangalia hivi. Najua mnashindwa nitajua aje. Huwa tunachukua simu. Chukua simu yako, nachukua simu yako. Naangalia. So naangalia hata sinangi kwa M-Pesa, naangalianga tu messages. You understand?
Okay.
Naingia WhatsApp, naangalia messages, naangalia venye umesave bibi yako, wenye mnaongeanga nao. Hivyo tu.
Hivyo tu na mahari unapewa tu hivyo tu.
Hivyo tu na nawasupport kupeleka dowry. So ni date tutatuambia, then tuende pale juu unaenda Lego, tutaenda Ugunja kuchukua nini, ng'ombe. Ng'ombe zitachukuliwa huko home. Hatutanunua huko, tutaenda tununue huko nyumbani. So in case tu nipate nyinyi wote ni waaminifu.
Sasa umesema wana provide kila kitu.
Everything. Na bado tutakuja na tuiweke tu stream live.
Wow.
Yeah.
Okay, mi sina shida ma babe.
Ah, mi niko sawa.
Nitolee, nipatie simu yako nitolee password, nipe yako nitolee password. Confirm tu. Acha nianze na ya mzee, si ndio? Mzee si ndio mwenye nyumba?
Perfect.
Nikuuliza swali.
Yeah.
Huyu bibi yako umemsave aje?
Darling.
Darling. Namba yako ni 07
0701
0701
12
12. Achia hapo, achia hapo, nishaiona. Nimeiona darling. Okay. Acha niende WhatsApp. Unajua uzuri mimi napenda kupea mtu chance. In case kuna kitu naficha before tupatane, nipo uambie bibi ya kwangu akijua. Unajua ukijisema tunaweza kuconsider.
Mi simu yangu iko sawa.
Wewe unashika hii simu ya bwanako?
Hapana.
Wewe ushiki.
Enda huko. Unajua si poa watoto wakisikia mambo ya watu wakubwa.
Mm.
Nitoleni huyu mtu hapa. Hii simu yako sioni ikiwa na issue. Sioni ikiwa na issue ama unaweza confirm.
Tulishakwambia.
Eh? You are so clean by the way.
Eh?
Na how comes niweke tena password? How comes umesamea cheater na you are not cheating?
Hiyo ni issue.
Ama tuseme ni shetani tu kaamua.
Ah, hiyo umejua imekaa.
Unajua mwanaume ni ngumu asamee by the way. Wasichana inakuanga hivi, a lady can forgive cheating but he can't forget.
Mm.
Si ndio?
Ni ukweli.
Unaona ndo.
But a man can't forgive, he cannot forgive cheating but he always forget very fast.
Tuliagree tu. Tukaona ni kashetani hivi hadi kaliombewa.
Aliombewa. Umesema bwana wako aje kwa hii simu?
Aliombewa church saa.
Habi.
Abi.
Mm.
Namba yako ni 07? Namba yako ni 07?
Namba yangu 0707 tena
0707.
21.
Achia hapo. Umeniambia umemsave aje?
Habi.
But hapa ndio maana naona umemsave Brighton.
Brighton.
Eh, ama hiyo si jina yako.
Eh,
Brighton.
hiyo ni jina yangu ya ID.
Eh, lakini si wewe unaniambia umemsave Abi. Usidanganye. Unajua hapa shida ni ukidanganya tuko na evidence kwa karatasi.
Eh,
Hufai kudanganya.
wow.
Aya. Mbona umeweka password kwa WhatsApp?
WhatsApp ni privacy yangu.
Mbona na mko tu wawili?
Mm. Niliona tu niweke.
Wewe unashika hii simu?
Hiyo simu
Wewe ushike. Ama unaishika?
hadi kuipata hadi ni noma.
Niwekee, unaweza niwekea?
Mm.
Who is Marian?
Marianne is my best friend.
Your best friend.
Yes.
Bestie, bestie.
Bestie, bestie.
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Mm.
Huwa anakuja hadi kwa nyumba.
Yeah, nakujanga.
Okay.
Ni kaa beshte yake tu anashindanga naye.
Nini hii mnaongea na Esther hapa kama bestie? Nini huwa mnaongelelea?
Mm. Stori zetu tu.
Kama?
Mm.
Okay, kuna hii message yenye nimeona hata sikuwa na expect nitaipata hapa.
Mhm.
Nimeona mnaongea na Esther.
Mm.
Esther na kwa hata ni wewe unamwambia that guy ni kama alikuwa na mrija inakaa ya punda. Actually alinirarua. Esther akakuambia but si ni wewe ulikuwa unasema your man is very weak, unataka vitu strong. So mimi ilibidi nikutafutilie kitu strong. Ukamwambia we, mimi hadi natafuta mahali naweza finyiwa irudi normal. Unajua message?
Sijui.
Hizi
Okay, hebu rudia eti. Hebu iko wapi?
ndio hizi.
Okay.
That guy alikuwa na mrija inakaa kama ya punda. Actually alinirarua.
Hiyo ndo ametext Esther.
Esther akamwambia but ni wewe ulikuwa na but ni wewe uliniambia your man is very weak, unataka vitu strong. So ikabidi nikutafutilie.
Hebu scroll.
Scroll.
Akamwambia acha tuanzie huku juu. Hi, hi. Uko aje? Niko poa. Weekend unaipanga aje? Akamwambia mimi nitakuwa tu kwa nyumba. Akamwambia si niko na form unaweza jitokelezea. Akamwambia okay, no problem. Akamwambia hata bibi yako anamwambia but I hope hiyo form si kama ya last time yenye tutafanyishwa madharau venye tulifanyishwa kwanza na wale wanaija walituacha kwa barabara. Akamwambia hapana, si hao. Hao wengine ni watu huwa wanafanya forex na they can't, oh, they have been my friend for long time. Hawezi kutufanyia madharau, tunajuana. Akamwambia are you sure? Unajua last time mimi nilifeel vibaya sana, tuliachwa aje kwa barabara saa 8 za usiku. Akamwambia don't worry, hiyo ilifanyika once na hao watu hata niliwa block, but wewe usijali, this time kuna kafomu imeivana.
Hebu kiasi, hebu kiasi. Scroll.
Akamwambia ni sawa. Tunaenda wapi? Akamwambia tunaenda Dalton. Akamuuliza iko wapi? Akamwambia iko side za Murang'a. Akamwambia na tunarudi saa ngapi? Juu unajua mzee wangu juu, no, oh, si unajua mzee wangu huwa anakuwa very sensitive after ile time aligundua nilikuwa na cheat. Siku hizi hata nikitoka huwa niamini. Nataka place naweza mdanganya tunaenda yenye haezi jua tunaenda kubaya. Akamwambia wewe usijali, si wacha nikukujie kwa nyumba tumwambie tunaenda family gathering kwetu.
Hii ni ya when?
Hizi ni message za it was on January date, hapo alikuwa anaongea date 20.
Date.
Haya, akamwambia nitakuja nimwambie tunaenda, unanipeleka family gathering. Bibi yake akamwambia okay, ni sawa, but ujue huwa ako na roho ngumu sana, ukimanage kumconvince no problem. Akamwambia ni sawa. Huh? Sikiza, si nilikuambia, oh, hii ameandika nini? He, bibi yako hata ameandika hapa, sielewi aliandika nini. Esther akamjibu, I told you I'm the master plan, na hizi vitu zote mimi ni mjanja. Akamwambia hey, lakini that guy alikuwa na mrija inakaa kama ya punda. Imagine alinirarua.
Oh, ndo hii sasa.
Yeah, alinirarua. Kama Esther akamjibu, but si wewe uliniambia the guy wako ako very weak, unataka kitu strong, so ikabidi nikutafutilia.
Guy, sa, guy.
Akamwambia hey, but saa hii ni kama niko very loose, na kama inawezekana unipeleke mahali at least ya kuitighten irudi venye ilikuwa. Akamwambia nitakushughulikia, though nasikianga watu wanatumia ndimu. Akamwambia ndimu inaweza saidia? Akamwambia yeah, ndimu itasaidia. Akamuuliza are you sure? Akamwambia yeah. Akamwambia hey, basi hebu kama unisaidie. Akamwambia I'm coming. Hizi ni message zake na Esther.
Hebu ni okay. Hebu angalia ingine. Search search tu. Hii sasa umejua Hii ni noma sasa.
Nani huwa alikurarua kwani? Nani huwa alikurarua mama?
Wewe ongea unaongeleshwa rada.
Mi sijui hiyo message.
But unajua Esther.
Yeah, Esther namjua.
Hebu angalia ingine.
Hii haja save number.
Ngoja.
Hi, hi.
Hebu ka niko na hiyo namba.
Hi, hi. Mimi ni yule boy mwenye tulipatana pale kwa klabu. Sijui kama unaweza nikumbuka. Akamwambia yeah, nakukumbuka very well. The mandevu guy. Akamwambia yeah. Akamwambia so niambie ulikuwa unataka aje. Mandevu the guy akamwambia mimi kusema ukweli sitakuficha, mimi ulinibamba na ningependa at least we have something, maybe a dinner with you. Akamwambia when? Akamwambia anytime. Akamwambia but I hope you are genuinely, si ati unataka tu kunitumia. Akamwambia mimi hata sitaki kukutumia, mimi nataka tu tukue na wewe. Akamwambia are you sure? Akamwambia yeah, I'm very sure. Akamwambia sawa, ni utanipatia date yenye tutaenda. Hata ni anasema atapewa date yenye ataenda.
Hii namba ya nani babe?
Si mwana imekuja bila jina, mi sijui.
Huwezi kosa kujua. Ujui aje unamaanisha?
Nimekuambia sijui hiyo namba.
Simu ni ya nani?
Simu si ni ya kwangu.
Huwezi jua mtu unaweza chat, una chat naye.
Sijui hiyo namba.
Hebu ngoja. Hadi unamuita Mandevu. Huo Mandevu ni nani?
Ama ni alikurarua?
Mimi sijui hadi Mandevu ni nani.
Maybe huyo Mandevu ndiye alikurarua.
Inaweza kuwa ni yeye. Hebu nitafutie hiyo yenye ulikuwa chat na Esther. Acha nianze juu. Hey, hey. Mkamit. Hizi ndo vitu mnafanyanga na Esther. Dalton ni wapi kwanza? Okay, ushatangaza I'm weak. Ushaambia kila mtu. Najua hadi si Esther. Ushaambia kila mtu I'm weak. Sasa una deal na hebu hiyo pali ya mrija sijui nini.
Ndio.
Eti mrija yake sijui alikupasua. We Vicky. Vicky. Umeona tu uende utangaze weak point zetu. Hiyo ndo umeona ufanye, si ndo? Na kunicheat. Huyu boys wa mandevu ni nani kwanza? Na ukamwambia bado meet. Mna meet mnaenda wapi? Mnaenda wapi kwanza?
Hebu kwanza nipe simu yangu.
Ngoja. Hiyo simu nani alibuy?
Ni wewe ulibuy.
Mbona unaisnatch?
Si juu ni yangu.
Umejua nikiamua naweza chukua hiyo simu.
Amua uchukue, ni ya kwako ni ya kwangu. Kwani wewe ukipata message imeandikwa kwa simu nataka nifanye?
Okay. Okay, huu mandevu ni nani?
Ni mimi nimeiandika. Simjui.
Yaani vitu nimekufanyia zote umeona unicheat, si ndo? Hivyo ndo venye umeamua Vicky. Yaani to plan church. Unakumbuka ulishai cheat? Hiyo tukaongea ikaisha hivyo. Nilikusamea tu juu ya heshima nimepea wazazi wako. Saa hii mi naenda kazi ndo tupate venye tunashughulika, tukue watu wengine yani wako hai. Wewe unanicheat. Nini sijakufanyia? Sijakufanyia nini life yangu? Rent na nalipa 30K.
Hapo mbona useme ati bwana wako ako weak?
Ujui eh? Nalipa hadi rent eh?
That is not a good statement. Mbona uambie best yako?
Shopping yote kwa nyumba nafanya. Hakuna kitu sijamfanyia. Biashara nimemfungulia nafanya. Ana ni weakness ya pesa. Sa mimi eh?
Wewe umeona message ama unasema nimekucheat? Wewe umejuaje mimi nakucheat?
But that is message.
Huyu mandevu, huyu mandevu ni nani?
Hii ni message, mimi sijui mtu mwenye ametumia simu yangu kuweka message.
Huyu dem nimeheshimu wazazi wake sana na kwanza nasahau alishai cheat. Unasahau? Unasahau alishai cheat. Tukakusamea. Saa hii mmeplan sijui mnaenda na Esther Dalton. Mimi nakutumia pesa, nyi mnaenda sherehe, unaenda kupatana na mandevu.
Hiyo siku Esther alikuja kwa nyumba akakwambia anaenda family gathering.
Huh? Mi najua ana discuss vitu za church.
So alikam kwa nyumba.
Alikuja nilimwacha nikitoka. Hadi alikunywa chai. Mi ndo nimebuy. Biashara nimemfungulia, hakuna kitu ina support kwa nyumba.
Wewe ukiniangalia hivi mimi na kade maneza kucheat. Ukiniangalia mimi na kade maneza kucheat.
Nini una providing, nini una providing kwa nyumba?
Kwani dem anachita na kanga aje?
Ai, mimi si cheat msee.
Hakuna venye unaweza jidescribe mtu akuamini tu una cheat ama ucheat.
Sikucheat, mimi sikucheat.
Okay, ndo hizo messages ziko hapo.
Hizi ni messages. Umenipata?
Ulikuwa una chat na Esther.
Umenipata? Hizi ni messages.
Kukupata si shida.
Si ndio ungesema kitu yenye at least umenipata, umetupata abruptly tuko ni kitu inafanyika.
Hadi nilishachuku. Nilishashu, hiyo si poa.
Lakini si eti ni message.
Hiyo umemess. Kwanza hebu hii simu. Mimi ndo hebu hii simu mimi ndo nilibuy.
Ah, achana na simu yangu. Hey.
Hebu let your phone.
Hapana.
Hebu let your phone kwanza. Hebu.
Mimi ndo nilibuy hii simu. Hebu hiyo simu wewe.
Hebu wewe achana na mimi.
Hebu hiyo simu.
Msipigane.
Simu gani?
Hebu hiyo simu.
Msipigane.
Simu gani?
Huyu dem ananicheat. Si ya kwanza, si ya kwanza.
Msipigane.
Mimi nimevumilia juu ya church.
Kwanza wewe uko loose. Nini wewe uko nayo?
Huyu dem ni liar.
Aizi.
Huyu dem nalipa rent ni mimi. Budget ya nyumba ni mimi. Unasikia? Kwao natumia wazazi wake pesa every week.
Pesa za nini?
Si zenye wazazi wake wanajisaidia nayo. Wazazi wake hakuna kazi wanafanya. Natuma do. Unaelewa? Sijui ni kazini yake alikuwa mgonjwa. Ulituma hata Bob alikuwa OC.
Unataka nitoe wapi?
Ulituma hata Bob.
Si wewe ndo bwanangu. Kwani tena mimi nitoe Bob wakati wewe uko?
Udem nimemfungulia kazi ya salon. Unataka kusema salon hakuna do anapatanga huko?
Salon lazima upate do.
Kwanza udem ananiplay. Pesa unapewangu unapeleka
Salon.
Mimi sikuplay.
ngapi?
Najiheshimu, naheshimu ndoa yangu na ninakuheshimu.
Mi nimejua unanicheat.
Mimi siwezi kucheat.
Mi najua unanicheat.
But si tumeona hapo hizo messages.
Siwezi kucheat. Hiyo ni message imeandikwa but hajanipata au hujanipata.
Okay, message iko hapo.
This is just a message.
Udem ananiplay, udem.
Hii ni message.
Udem ananiplay.
Hii ni message.
Usimpige, achana naye. So your reasoning
Udem ananiplay.
Haya, hapana.
Sikia.
ni hujapatikana.
Sijapatikana.
Lakini message unakubali ni zako.
Message ni za kwangu lakini hajanipata.
Ona, udem kazini yake alikuwa msick. Mimi ndo nimeshughulika kila kitu hadi venye akapata discharge akatolewa OC.
Uzuri amekubali message ni zake.
Ni heshima nimepeanga wazazi wake. Si najuanga ni dem mbaya hadi wewe ulishashuku. Na hakuna venye naweza gharamia hizi vitu zote. Ah, hiyo ni no lie.
Sasa unataka?
Rent nalipa, shopping upigi.
Ati?
Sasa unataka?
Unaona hii luku yote? Nani alibuy hii luku?
Ni wewe na pesa za kwako.
Alafu unanidharau.
Sijakudharau, mimi nakuheshimu na tena najiheshimu mimi.
Eti huwezi sema I'm weak.
Siwezi haribu ndoa yangu ati sijui na kucheat na kucheat na kucheat. Umenipata?
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Umenipata?
Hii story ya ku I'm weak. Sa, ni lazima angejua. Mbona unatangazia kina Esther?
Hizo ni vitu ziko kwa simu, mimi sijui mbona, sijui hata nani alizituma huko.
Nani anatumianga simu yako?
Simu yangu ni mimi naitumia.
Si ziko kwa simu yako? Nani alichat hizo text?
Sijui hadi mimi nilizipata huko.
But si ni wewe tu umetuambia saa hii ni wewe.
Yeye ndo amesema ana chatting na simu yako.
Lakini hujaimpata. Hiyo ndio statement yake.
Udem
Anasema hujaimpata lakini text ni yeye ana chatting. Sivyo ndio umesema?
Yeah, reality iko text yes za kwangu. Lakini haujanipata.
ulikuwa na chat na Esther, umekubali.
Yes.
Na mbona utangaze weak point yetu?
Hata ni ukweli aliraruliwa.
Eh? Hiyo kitu inaniuma eti weak. Hiyo kitu ni mbaya walai. Udem hakuna kitu simfanyii kwa nyumba. Unasikia?
Mimi hata nimekufeel bro. Pole.
Unasikia? Ngoja. Hakuna kitu sifanyii udem.
Alafu the bad thing ni mbona utangazie mwanaume ati weak?
Ngoja. Eh? Haezi enda kwa mabeshte zake aanze sijui story eti I'm weak, I'm weak. Walai hapo hadi napigia mamako walai. Si chocha. Mi hadi ni hivyo tu.
Nini hivyo?
Walai hakuna kitu tunaongea.
Sasa tunaongea nini? Unataka kuniacha hapa ati kwa sababu umepata chat ziko kwa simu?
Hata nashukuru tu umekam.
Unashukuru nini?
Naweza sema ni Mungu.
Hapana, si eti ni Mungu.
Udem tunamwacha tu hapa.
Hakuna penye nabaki, sibaki mahali, sibaki.
Ka utaongea na yeye, baki na yeye. Mi usikam kwangu utaumia.
Na kama ni kwangu naenda na ni harusi yangu lazima ifanyike.
Viki, mama yako atajua mimi ni mbaya walai.
Mimi najiheshimu na ninakuheshimu. Harusi yangu inafanyika na mimi utajua mimi ni mbaya.
Walai unaenda kwenyu.
Siendi, hakuna mahali mimi naenda.
Leo napigi
Kwani mlikuwa na harusi?
Tulikuwa tufanye harusi, tumeplan kufanya harusi, apeleke ng'ombe kwetu mimi tuoane.
tumeplan harusi. Mimi nioe malaya siwezi.
Alafu saizi anataka kuniambia eti hakuna mahali naenda. Mahali naenda hakuna na ndoa yangu inafanyika.
Siwezi oa malaya.
Siendi mahali.
Acha nikuwe weak.
Kuwa weak, siendi mahali. Harusi yangu inafanyika.
Acha nikuwe weak, sioi malaya life yangu. Mi utainiona kwenyu, sikuje kwetu. Ushago sikam.
Na penye naenda hakuna.
Kwangu sikam.
Siendi mahali.
Vitu zako natoa uziende kwa Esther.
Hautazitoa.
Usikam kwangu.
Siendi mahali. Hiyo ni nyumba yangu na ni boma yangu, lazima nikuje.
Cheki bro. Udem ni hivyo, it's over. Hakuna pali tunaendana naye. We baki tu hapo.
Sasa.
Hakuna mahali nabaki.
Mi ndakuweka wewe, wewe, wewe.
Tunaenda na wewe. Na sisi ni vitu tunaweza tengeneza. Wewe. Hizi vitu
Cheki.
Usimpige.
tunaweza tengeneza.
Cheki.
Lakini sasa usiongee pole pole, mbona
Ona. Baki na udem,
Hapana, hakuna cha pole pole, hakuna cha
unamforce?
baki na udem.
sibaki. Nyumbani kwangu naenda, harusi yangu inafanywa.
Udem asinifuate kama mko.
Na sasa nitaambia nini watu wa kanisa ati harusi yetu imebounce?
Wewe usitembee pali yao wako.
Lazima niende.
Wewe unaniona. Cheki wewe.
Msipigane.
Kwangu narudi.
Enda tu home.
Wewe.
Enda home bro.
Hapana.
Ona, shika udem asinifuate.
Ah, enda tu, enda. Ndio, sawa, sawa, enda.
Hakuna. Kwangu naenda.
We,
Enda tu home.
Hakuna.
endea vitu zako kwa Esther, sawa?
Hakuna vitu naendea. Hapo ni kwangu.
Kwanza huyo Esther, huyo Esther atanijua.
Hapo ni kwangu. Hapo ni kwangu.
Huyo Esther atanijua.
Ndio nimekuambia kuna mali naenda.
Sikia.
Hiyo ni nyumba ya vitu zote zenye
We.
Ah.
nimetengeneza hapo bado unataka kuniambia nini?
Ah, msipige.
We.
So mnataka kupigana?
Oya.
Baki hapo.
Hakuna penye nabaki.
Bro, twende tu, twende tu.
Cheki, cheki.
Ah, twende tu.
Udem akinifuata atakufa.
Tunaenda wote.
Najua. That's why nakujaribu kukuzuia.
Mieri niende jela ku zi.
Najaribu kukuzuia uende tu home. Najua inauma.
Zi. Mieri niende jela. Wewe usinifuate.
Nakufuata.
Cheki, baki na udem.
Sawa, enda.
It's over na ni hivyo. Usikam kwangu. Vitu zako kujia zote.
Hakuna cha kukujia, lazima niende huko.
Uziende kwa Esther.
Hiyo ni nyumba yangu, lazima nikuje.
We, cheki, we,
Hakuna msichana,
Ah, hapana.
wewe.
hakuna mtu atakuja kwangu ati.
Ah.
We, udem da.
Enda tu, enda.
Ama ulikuwa una plan kuachana na mimi ndio ukuje upate msichana mwingine uniambie sijui nini.
Ah.
We.
Hakuna, hakuna.
Hapana.
Wewe.
Hapana, achana nao.
Tuende wote. Hizo
Cheki.
Ah.
ni vitu tunaenda kusort huko mbele. Na kufuata hiyo nyumba ni
Usinifuate sawa?
So mtaenda
yangu.
Ona.
kusota aje? So acha basi, acha fanyaje?
Hakuna.
Cheki.
Fanyaje? Acha aende, acha aende.
Azi.
Wewe tafuta hata mahali unaenda urudi baadaye.
Hakuna mali mimi naenda.
Asinifuate.
Ni sawa.
Hadi kwa your phone. Let your phone.
Hakuna
Let your phone.
Mwachie tu simu,
Cheki.
cha phone ni yangu.
Let your simu.
Hai.
mwachie tu simu wewe ishia.
Let your simu. Ebu ngoja. Bado unanifuata, nipe hiyo simu.
Eh.
We, nipe hii simu.
Simu gani?
Let your phone, let your phone.
Director, hebu kata tu tuongee na hao.
Let your phone.
Hai.
Cheki, let your phone.
Fanya aje bro?
Wewe usinifuate.
Nakufuata huko ni kwangu.
Vita isaidii.
Hakuna kitu yangu we.
Vita itasaidia.
Cheki.
Huko ni kwangu, penye nabaki hakuna.
Baki na udem.
Aya, enda basi. Enda.
Nipe hii phone kwanza.
Hakuna cha phone.
Huwezi nicheat na phone yangu.
Si unataka kuenda, enda.
Achana tu nayo.
Udem phone nimebuy.
Achana naye. Mwachie.
Hii phone nimebuy.
Mwache aende. Unajua mwache tu.
We enda, mimi niende, we enda. Lakini ujue hakuna mali naenda.
Hii ni iPhone.
Hiyo ni nyumba yangu. Ama ulikuwa na plan ya kukuwa na msichana mwingine ndio unifukuze?
Udem napea kila kitu. Msichana mgani?
E, na mbona unilete ma issues na vitu zenye sijui?
Simu yangu amesearch.
Mbona?
Umepata pali wame che on udem unanipoint.
Wewe usinizushie. Ukitaka kujua upande wangu
Wewe unanipoint ya nini?
wewe ukitaka kujua upande wangu
Director, hebu kata hiyo kitu.
Cheki we.
wa pili.
We.
Director, hebu sasa pia umecheat unasema unataka kujua pande yako ya pili.
Hapana, na si ananibeba ndogo ananiinulia sauti kama nani?
We, unanipoint wewe.
Wewe.
Umala.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.